Yaani hiyo mvua ndio yenyewe she. Hiyo tunataka tukaloe. Yaani dua yangu pia hiyo mvua iendelee mpaka Jumamosi tukaloe pale upepo. Kama siara, wewe ushakucheza kwenye mvua wewe? Ushakupata feeling ya kucheza kwenye mvua? Sasa wacheza kwenye mvua afu uko beach.
Na nguo za beach.
Hivyo wewe Jadu wewe, wacheza mvua na unacheza muziki uko beach na kuna mvua.
Hana di mbili.
Raha iliyoje wewe, di zako ni moja. Ukipata mbili ungeelewa.
Waandishi wajiandae na
Karibu ndugu yangu. Utaratibu wa waandishi, kwanza uvae kibichi bichi namba moja. Mwandishi wewe na shati lako hilo huwezi kuingia. Hilo haliruhusiwi. Piga kodi fulani za beach. Kama una kodi hizi piga hata kisinglendi fulani hivi.
Kivesti.
Kivesti fulani hivi kichomekee na kipensi safi.
Hata jezi hatutaki.
Kutakuwa kuna utambulisho maalum wa waandishi wote ambao wataingia mle ndani. Na nyinyi ndugu zangu waandishi niwaambie tu, nilikuwa nimelihifadhi tuongee wenyewe umeliuliza. Tunakwenda kwenye uzinduzi wa tawi la vijana. Na nyinyi asilimia kubwa hapa ni vijana. Kwa hiyo tutawaruhusu kurekodi matukio yenu muda fulani, mkurugenzi wa wanachama akituongoza. Muda unaofuatia mtabidi mzime kamera zenu tuenjoy pamoja. Maana sasa sema kwenye uzinduzi muda wote mwenyekiti kama alipita hapa.
What happened in Paris?
Tunakuja pale tutawaambia sasa ni muda wa kuzindua, tunazindua tawi, tunapeana nini, mnaripoti, watu wanakula nyama choma, wanaenjoy. Baada ya pale na nyie mnazima vifaa vyenu, tunakula raha kwa pamoja. Swali la mwisho. Yako mengi. Karibu.
Kwanza nianze kuwapongeza.
Hivi kikaa hivi napendeza au ni kesho kabisa?
Weka kabisa kaka.
Hivyo hivyo hivyo.
Nishushe kabisa. Sasa sioni.
Kwanza niwapongeze kwanza jinsi ambavyo mmeingia hapa, kama mmoja alikuwa anajiuliza wataka kufanya kitu gani. Kitu ambacho mnaenda kukifanya ni kitu ambacho mtu yote ambaye anajaribu kuona mbali za kuona kwamba kuna vijana Yanga wataka kufanya kitu. Kwanza nilikuwa na gap kubwa la watu ambao labda wako Dar es Salaam, jinsi ya kushiriki kwa wanachama wa klabu kama Yanga na vitu kama hivyo. Nadhani hiyo ni ya kupongeza. Lakini kitu kingine ambacho nataka kujua, umesema kuanzia miaka 20 mpaka 35. Kiutaratibu unajua kijana anaanzia ni miaka 18 kisheria anaruhusiwa kufanya chochote. Hamuoni kama amejifunga hapo, kwa sababu pia nao wanatakiwa waingie humu ndani kama wanachama?
Miaka 18 mpaka 20, hiyo miaka miwili hiyo. Hiyo miaka miwili hiyo Doto Magari anasemaga ndio ukihitajika. Acha kwanza wakue. 18 hapa nafikiri ndo katoka toka shule hapa. Acha kwanza akue kama ndio yuko form 6 kama nini na nini, azunguke zunguke na vyeti na bahasha za kaki, apate experience ya maisha.
Wengine wako form 6 sijui. Apate ada.
Akifika 20 tukimwambia njoo anaelewa. Kwa hiyo sisi 18, 19 tafadhali endelea kujitafuta. Ikifika 20 ukishaijua dunia na pembe zake, tutakukaribisha kwenye Young Z.
Kwa mbili mbili
Kwa hiyo sisi tumechukua 20 mpaka 35. Kwa sababu hata 35 kwenda 40, kuna watu wanasema miaka hii pia ni vijana. Tukawaambia hapana.
mshautumia ujana wenu.
Hapa tayari ushautumia ujana wako, unaelekea utu uzima. Kwa hiyo 20 35 ndio age ambayo tumeelimina. Na tulichagua age hii kwa maalum kwa sababu ukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, huu ndio umri ambao vijana wengi walikuwa wajiandikisha kwenye hii club. 35 kwenda juu wako hivi. 35 kushuka chini hawapo. Wapo asilimia chache kweli kweli. Kwa hiyo tuka focus na eneo ambalo lina vijana wengi tuwaongeze kwenye club. Na umeona ndani ya wiki tatu wanachama 500. Maana yake tukiendelea tukitanua hili tawi tutakuwa na wanachama wengi zaidi wa umri huo ambao watakuja kuisupport club yao Young Africans.
Kwa mbili mbili
Swali lingine?
Taja majina ya wanamuziki ambao watakaoshiriki ambao na wao ni wanachama.
Yeah.
Je, vipi kuhusu swala la wachezaji? Hawezi kushiriki pamoja nasi kwa kuwa na wao pia ni vijana.
Wachezaji Jumamosi, naona nakwambia patakuwa pana mechi moja hapa ya mazoezi. Kwa hiyo tutaangalia. Lakini wachezaji wengi naona kama wabaki na shughuli zao tu. Waendelee na mambo yao ya mpira huko.
wao watatuburudisha uwanjani.
Ila sana na wasiwasi na Gamondi. Unaona anaweza kashangaa ameibuka pale upepo.
Vile kijana yule.
Ndio
Gamondi kijana.
Anaweza kaibuka bana, wachezaji waendelee na shughuli zao nani Avic wachezaji kamera iko wapi hizi hapa? Jamani bakini Avic. Upepo hatuwataki. Bakini Avic, pigeni boli. Upepo huku tuko wenyewe. Swali lingine? Kwa nini swali la mwisho hapa? Karibu.
Kuna matawi mengine tutaalika wawakilishi wao, kwa sababu lengo la uzinduzi pia huu kufanya kuwa mkubwa, tunataka pia matawi mengine yaone Yanga kwamba kuwa na tawi haimaanishi tu kuwa na ofisi yenye daftari. Tawi lile likawa na shughuli mbalimbali za tawi kama tawi na ukavutia watu wengi kuja kujua. Kwa hiyo kuna matawi tutayaalika kwa ajili ya kuja na wao kujifunza, kupata uzoefu, wakienda kwenye matawi yao waende wakafanya sherehe nzuri kwa ajili ya kuitangaza zaidi klabu yao ya Yanga. Kwa hiyo matawi mengine tutayaalika. Kuna matawi tutapiki baadhi ya wawakilishi watakuja kwa ajili ya uzinduzi, lakini umri utazingatiwa. Kuna matawi mengine hapa, kwa sababu mwalike mzee Shabani Uda, taalika msaidizi wake. Swali la mwisho, karibu.
Mwenyekiti, kuna swali limetumwa.
Na wazee wanapenda sana kusomea shughuli za vijana. Sasa wazee wanafika getini pale Upepo Garden. Tunafanya.
Shekhe, huu utaratibu wa kawaida kabisa. Kama umri wako umezidi 35, umri wako ni chini ya miaka 20, tafadhali usije Upepo. Labda umealikwa kundi maalum, lakini hujaalikwa uje pale we mtu mzima, hata kama unataka kulipa kadi ya wanachama kwa 100,000 hutaingia. Hautaingia kabisa. Tunataka vijana waje wa enjoy siku yao, waje wafurahi kwenye uzinduzi wa tawi lao. Basi kama kuna mzee ana hamu ya bichi, fukwe ziko nyingi.
Fukwe ziko nyingi.
Kama kuna mzee ana hamu na maji, amwambie mkeo amtengenezee beseni adumbukie. Usije Upepo tafadhali, usije Upepo Beach Garden kama umri wako ni zaidi ya miaka 30, yaani huo umealikwa. Bwana we mzee wetu nakuomba uje.
Hatutaki mahusia.
Sababu tulikuwa pia na mjadala mzito hapa na rais wa klabu Engineer Hersi Said, umri wake umevuka, tunataka awe mgeni pale. Tukawa tunaangalia katiba yetu ya Young Z, tunaalika watu wazima wangapi? Sababu nayo katiba inaeleza kabisa watu wa kuwaalika kwenye katiba yetu ya tawi. Kwa hiyo msishangae naye msimuone kwa sababu katiba imempitia.
Hatutaki mahusia kule. Sasa vijana.
Sasa ukaalika wazee wakaanza kutupa usia namna gani ya kutumia hela zetu, hatutaki. Tunataka tuenjoy wenyewe. Tuje pale tuenjoy, to have fun, tufahamiane, tujenge connection na watu waendelee. Nimekwambia kuna makundi maalum tayarika. Katika hayo makundi, makundi ambayo vijana watakwenda kunufaika nayo. Tutaalika directors kwenye mataasisi mbalimbali, ma CEO kwenye mataasisi mbalimbali ambao tutawaalika pale. Kwa hiyo kama kuna kijana ameshapiga zake skuli, anajitafuta, hana connection, Upepo ndio sehemu pekee ya wewe mwanachama Young Z kupata connection. Utakutana na wakurugenzi wa mataasisi mbalimbali. Ile sehemu ya kuzungumza ndio faida za kuwa kwenye tawi hili sasa. Unampata mkurugenzi pale kwa masaa 4 5, kapiga pensi kama wewe, mnazungumza. Bwana, nimetoka zangu Mbeya hapa. Nipiga hivi na hivi hivi na hivi, niko nataka kukutana na wewe, nimekutana nawe, unazungumza pale. Kwa hiyo ni faida ya kijana kuwa kwenye tawi. Tutaalika hao watu niliowaambia watakuwepo siku hiyo pale. Na nimeona kwa watu wanakataka ubalozi wa maji watakuwepo pia pale GSM Water. Unaweza kuzungumza, unachukua ubalozi pale pale na wewe. Nafikiri maswali nimejibu vizuri eh? Basi niwatakie kila la heri ndugu zangu waandishi wa habari, na niwakaribishe Upepo Beach Garden siku ya Jumamosi. Kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruhusa. Cha kufanya Jumamosi, usijisumbue sana kuomba ruksa. Uko ulipo, unaishi na nani, uko wapi, wewe ni Young Z, usijisumbue kuomba ruksa. Amka, piga kindege kwenye simu, tukutane Upepo. Taomba msamaha Jumatatu. Very simple. Yaani ruksa na msamaha, msamaha ni rahisi zaidi kuliko ruksa. Ruksa ina maswali mengi. Wapi unataka nani na nani? Msamaha ni neno moja, nisamehe, ishapita hayo. Kwa hiyo mwanachama wa Young Z tuelewane, kuomba msamaha ni rahisi kuliko kuomba ruksa. Jumamosi ni siku ya kindege. Ukiona wasipatikani, ujue nipo Upepo.
Naye akufuate upepo.
Yaani ukinipigia ukiona namba unayopiga haipo, ujue niko Upepo. Mwenye simu niko Upepo. Kindege. Yaani Jumamosi ni mwendo wa vindege tu. Flight mode. Kindege kimesimama namna hii. Unipati. Vijana wote wa Yanga Jumamosi tuko Upepo Beach Garden kula raha. Nitumie fursa hii kuwaeleza wasanii, watu mashuhuri, waigizaji, sijui watu wote maarufu ambao ni marafiki zetu. Baadhi wamesha confirm ushiriki wao.
Kuna watu maalum tutawaalika kwa ajili ya kuja kuleta burudani. Sisi hatulipi mtu hata 100. Kama wewe ni rafiki yetu tunakualika hapa. Usipokuja
Tunakununia mazima.
tunakununia mwaka mzima.
Hivi tu.
Tayari rafiki yetu Harmonize ameshathibitisha atakuja yeye na timu nzima ya Konde Gang pale Upepo Beach Garden. Sasa ndio Poshi, si yupo kundi la Konde Gang wote? Harmonize nafikiri anaweza akatembea bila Poshi.
Haiwezekani.
Poshi sasa hivi ni kivuli cha Harmonize, ni kama kivuli. Shadow.
Mwili mmoja.
Alipo Konde Poshi yupo.
Kwa hiyo Harmonize na timu yake nzima ya Konde watakuja Upepo. Dulla Makabila hatukuombi, wewe lazima uje. Hili sio ombi Dulla Makabila. Jumamosi Upepo Beach Garden tunakuomba, tunakutaka uje. Hili sio ombi, ni agizo.
Ni agizo.
Jana nimeongea na rafiki yetu Mario, ameniambia atakuwa na show Kigoma, nafikiri ataangalia ratiba zake kama ataweza kuwahi. Kwa hiyo marafiki zetu wote ambao mnajua nyie ni marafiki na mnaweza kuja kuburudisha, Jumamosi mnahitajika Upepo Beach Garden. Leo tutakuwa tunaweka orodha ya watu wote ambao wameconfirm watakuja kushiriki. Kwa hiyo wanachama wa tawi la Young Z, tunaomba mje mpate burudani. Takuwa na nyama choma za kutosha, vinywaji vya kila aina, burudani ya kila nini?
Kwenye vinywaji hapo.
Burudani ya kila aina. Sijui tumalize adhana. Iko huu kwa watu maarufu wote tumeshautoa hapa, na wewe ni rafiki yetu unahitajika uje Upepo Beach Garden. Sasa siku hiyo ya Jumamosi, tafadhali sana wanachama, msitutie aibu, tafadhali sana. Beach watu hawaendi na jinsi. Tafadhali sana jamani wanachama, msiende mkatutia aibu. Jumamosi beach watu hawaji na madera. Tumekuja na sample hizi, ni kodi za kijanja kabisa ambazo mtu unaweza ukaenda nazo beach. Njoo kwenye uzinduzi umependeza. Haijalishi mguu wako una tani ngapi, piga kipensi. Pendeza. Njoo tu enjoy pamoja siku ya Jumamosi. Ukija na jinsi pale utaona wabaya hata kama umelipa. Sasa jinsi utachezaje? Hairuhusiwi.
Utaingiaje baharini na jinsi?
Na tukaamua wanachama wote tukaoge, wewe unaogaje na mjinsi wako? Tuje na kodi za kibichi bichi. Zimeanza. Nilikuwa naongea na mwanachama wetu mmoja hapa wa Young Z, dada yetu Nifa, ameniambia kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi atakuwa anauza kodi pale dukani kwake pale. Kodi zote za beach za Young Z Jumamosi zitapatikana pia pale. Kwa hiyo niwaombe sana sana wanachama wa Young Z tujiandae Jumamosi, twende tukaitetemeshe hii nchi vizuri. Twende tukafurahi, tukapate burudani ya viwango vya juu kweli kweli. Na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, tutawaalika wote, lakini pia kodi izingatiwe. Tafadhali Bwana Hussein Mchomvu na majinsi yako. Tutawaalika wote, lakini mje na kodi za kibichibichi. Ramadhani Mwelondo sijui yuko wapi.
Na Msabaha.
Majinsi makubwa makubwa hayaruhusiwi.
Mavala.
Vaeni vitu simple simple vinavyoonekana kibichibichi.
Mavala na suruali
Yaani hata ukipigwa picha kweli ulikuwa bichi. Kwa hiyo ukiona umekuja na kamera yako Upepo Jumamosi, hujavaa kodi ya bichi, utasameana, utaishia nje. Nje na nyewe mmependeza kamera begani, lakini umepiga vitu vyako.
ubobishi.
Hivyo hivyo kina dada. Pigeni kodi fulani hivi za kibichi bichi.
Zai anavaa sana majinsi Zai wa East Africa.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote siku ya Jumamosi pale Upepo Beach Garden kuanzia majira ya saa ndio shughuli itaanza, lakini kuanzia asubuhi ukiwahi hakuna shida. Njooni tufurahi pamoja, tuzindue tawi letu la Young Z kwa furaha kubwa. Mheshimiwa Priva, karibu kidogo pige maneno hapa.
Nina jambo moja tu. Sasa inawezekana kuna mtu ulikuwa unamfukuziaga sana ukiendaga uwanjani unamwangalia kila siku, unamtazama pale uwanjani kwenye mechi au mtaani kwako. Sasa siku nzuri ya kumpata ndio hiyo siku ya Jumamosi. Mlipie ada yako ya wanachama, mbadilishe wanachama, alafu muhamishe kwenye wanachama wako. Njoo naye pale Upepo. Sitakufundisha tena njia nyingine ya kumpata. Njia ni hiyo hiyo moja. Ubobishi ni mwingi, tunakutana pale Upepo. Mchukue, mlipie ada yako ya wanachama, tena unakuwa umepunguza gharama. Ule muda ambao ungetumia gharama kubwa sana za 29,000 tu.
29.
Imeisha hiyo. Lakini wewe huruhusiwi, umeoa.
Siruhusu nini?
Wewe njoo naye.
Mimi nataka nisisitize kwenye swala la kodi jamani. Si umeona hivi? Pensi, hata kama mguu hauendani na pensi, nyosha mguu wako.
Awe jishi.
Simama. Simama uonyeshe mguu. Hata kama mguu hauendani na, hakikisha kwamba mguu uko wazi.
Kwamba huu sio mguu.
Si umeona?
Wewe usionyeshe mikono. Nasema mguu.
Hata kama unatembelea mikono kama Priva. Hakikisha kwamba mguu unaonekana. Ndugu yangu. Kitu ambacho nipende sana kuwaomba ndugu zangu ni kuhakikisha umejiandaa kwa raha. Siku ya Jumamosi raha hazina kifani. Mwenyekiti umesema muda wa kuanza tu saa 6 kamili.
Sahihi.
Lakini mtu akija saa 1 asubuhi ni ruksa. Mwenyekiti kutuambia muda wa kuondoka.
Kuondoka ni Jumapili asubuhi.
Tutalala.
Na kama umekuja mwenyewe usiondoke mwenyewe.
Ndugu yangu, umekamia. Mwenyekiti amesema muda wa kuondoka ni kesho kutwa, yaani muda wa kuondoka ni kesho yake asubuhi. Kwa hiyo tutalala pia. Mwananchi jiandae kwa raha, kwa sababu raha zetu hazina kifani, zitakuwepo raha nyingi sana. Lakini nimekutana na maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, inawezekana kujiunga sasa hivi? Na kazi hapo ambapo mwenyekiti amesema hata kama Jumamosi unaweza ukaja na ukalipia shilingi 29,000 kisha ukaingia ndani ya Upepo Beach kwenye raha ambazo zitakuwa zimeweka na historia kubwa. Mimi sina lingine la ziada mwenyekiti, zaidi ya kusisitiza hapo Wizara ya Raha.
Hivi ngoja, mwenyekiti umesisitiza swala la vinywaji vipi?
Vinywaji vipo vya kila aina. Vyote vitapatikana.
Hilo ndo la muhimu.
Kufikia hapo, labda tukaribishe maswali kadhaa.
Hii nayo press na maswali. Karibu tulitazama maeneo gani mpaka tukaenda kufanya uzinduzi Upepo. Hili ni tawi la vijana. Na ujana, kauli mbiu yetu inasema ujana hautaki stress, hakuna kubanwabanwa. Huwezi ukaweka vijana ukumbini, umekaa mbele unaongea unawahutubia, watakaa nusu saa tu wataondoka.
Sio semina hiyo wala washa.
Hii sio semina wala washa. Hii ni tukio la watu kuja kukaa kupata burudani. Ndio maana sisi tunasisitiza sana kwenye burudani. Kwa hiyo tumeenda eneo ambalo watu watajiachia na watapata burudani. Ndio maana tukasema siku hiyo ni mwendo wa vindege tu. Hakuna mambo tena sijui acha watu waje wapate raha. Kwa hiyo eneo la raha. Tulikuwa na plani ya kuwa na yachi. Lakini tumeangalia yachi, idadi ya watu ambao wataingia na watakaobaki nje ni wengi kweli kweli. Wanachama 500 ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo tutakuwa tuko lile eneo pale, tutaenjoy maeneo ya pale na tutafanya shughuli zote zinazofanyika watu wakiwa beach. Zote zitafanyika pale. Swali lingine.